Lakini tunachojua Elia alipelekewa nini? Mkate. Wakati ule miaka 3.5 hapana mvua. Wakati wa njaa hawa watu wanaoishi neno wao watashiba. Oh, maisha magumu, Samia Suluhu, Samia Suluhu, si muombe. Hivi Samia Suluhu na Yesu nani zaidi?
Yesu,
Wewe ni mali ya Samia au wewe ni mali ya Yesu?
mali ya Yesu.
Amelaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwasha nani?
Mungu,
Bali amebarikiwa mtu yule amtegemee nani?
Mungu.
Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ambao hata kutokea kiangazi kiasi gani, ili mradi huo mti umepandwa mahali unapooga, labda uache kuoga, maana ukioga tu maji yanakwenda pale, mti unakuwa unatoa matunda, mti unakuwa unatoa matunda, miti yote itakauka, lakini uliopandwa kando ya maji, na mimi nakuhakikishia wewe ndio uliyepandwa kando ya maji. Piga makofi na vigelegele. Mimi ndiye nimepandwa kando ya maji, hata kutokee njaa, njaa ni ya kwao, njaa sio ya kwetu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Lakini kama sio mkamilifu utasota. Daudi anasema hivi, nalikuwa ni kijana. Malizia,
Sasa ni mzee, sijawahi kumwona haki ameacha,
endelea. Mbona
wala watoto wake kuomba.
nalikuwa ni kijana na sasa ni mzee. Aliye kijana apige makofi. Kwa hiyo mimi nakwambia utanukuu hii nukuu yenu yasiyefulizi mabadiliko, sijui ya kichumi, sijui na kifedha, sijui na kimaisha, sijui na kula, sijui na nini. Lakini kama uko nje ya neno utanukuu kila siku mabadiliko hayapo kwako, maana uko nje ya neno.
Sahihi.
Wewe danganywa tu mabadiliko ya kifedha, sijui na kinani na kimagonjwa. Kwanza ukiishi neno, hata kama hukusoma, Mungu anachoangalia ni unaishi ndani ya boksi ya neno lake. Wengine wako nje, mabadiliko kiuchumi, sijui kinini. Haya, ukirudi kwenye neno, yuko nje ya neno, fungu la kumi hatoi, hata hajawahi kumnunulia mtu Coca-Cola. Hayo mabadiliko ya kiuchumi na kisijui na kinini na kinini, kwako wewe hapa gonga. Wewe sema, sikukataa, lakini kwa kusema hakutaleta mafanikio. Bali sema na kubali neno likuchonge, neno likubadilishe. Uwe unaishi unalitenda neno, neno liingie huku, liingie huku, liingie huku. Ngoja nikuonyeshe, si unataka kustawi? Si unataka kustawi? Twende kwenye maagizo ya jinsi gani Yoshua alivyofanikiwa, na hakuna aliyeweza kufanikiwa kama Yoshua. Ni kwa sababu aliliishi neno. Twende soma Yoshua. Si wote mnataka kustawi? Na mimi pia. Na mimi pia. Wewe na mimi pia. Yoshua 1. Soma mstari wa 8. Sitaki kusome mistari mingi, huko juu kote ni maelekezo. Sasa hatukubali maelekezo, bali tunakubali kukimbia kuomba, na kuomba kwetu hakuko sawa sawa. Soma mstari wa 8 tu, umebeba maisha yako yote na maisha yangu yote.
Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Tulie. Kwa nini? Naomba unisikilize vizuri, uelewe chochote hapa. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Maana yake zamani zile Torati ndiyo ilikuwa inawafanya watu kuwa wakamilifu au kutokuwa wakamilifu. Naomba unisikilize. Zamani tulikuwa hatuna agano jipya ambalo linahesabiwa ni bora kuliko Torati.
Amen.
Lakini wakati huo Yoshua anaishi kwenye Torati.
Ndiyo.
Kwa hiyo anaagizwa hivi, maneno ya kitabu hiki cha Torati yasiondoke kinywani mwako. Sasa unisikilize hapo. Mahubiri yangu yote niliyoanza yanamalizwa na huo mstari wa 8 tu. Yasiondoke wapi?
Kinywani mwako. Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Tulia. Anapewa angalizi, uyatafakari usiku na nini?
Na mchana.
Usiku na nini?
Na mchana.
Yaani hii Torati hii isiondoke kinywani mwako, bali haitoshi tu isiondoke kinywani mwako, uyatafakari. Nini maana ya kutafakari? Maana yake ni kulijadili, yaani mawazo yako ya nini? Yaende na hili neno, kwamba hili neno linaniambia anitafutaye kwa bidii ataniona. Je, mimi nina bidii? Hiyo ndio kutafakari. Unaliacha sasa hapo, unakaa hivi, mimi nina bidii ili Mungu aonekane kwangu, nina bidii. Na kama nina bidii, nina bidii kwenye lipi? Yaani kulijadili Roho Mtakatifu akupe ili neno kulitafsiri namna ya utendaji wake. Ndio. Sasa namna ya utendaji wake, neno liko tayari kukutendea. Sasa kama liko tayari kukutendea, na wewe ukae sasa utafakari. Je, hili neno ambalo liko tayari kunitendea, je, na mimi niko tayari linitendee? Je, kama ni hivyo, hatua linaloniagiza kwamba nizichukue, je, nimezichukua? Ndio maana ya kutafakari, sio kusoma tu kama kasuku. Je, hizi hatua neno linaloniagiza, je, nimeziweza? Cha kwanza, maneno ya kitabu hiki cha Torati yasiondoke kinywani mwako, maana yake ni kuyakiri. Pili, kuyatafakari, maana yake ni kuwa na utulivu. Okay, nilitoa mfano huu. Kuna wakati nilitoa mfano huu. Sasa hivi simehubiri ile neno.
Amen.
Simesema unataka kuwa kustawi, unataka kubarikiwa. Sasa uwe na muda ukirudi nyumbani ulitafakari hili neno. Mimi lile neno lilipozungumza, limezungumza na mimi, niko nje ya mapenzi ya Mungu katika lipi? Niko nje ya mapenzi ya Mungu katika eneo lipi? Sio nafika nyumbani wala limeachiwa hapa. Baadaye akija mafua sijui homa, baba ulisema, baba ulisema. Kwenye tukio kuzuia ni bora kuliko kufanya nini? Kutibu. Sasa kutafakari maana yake ushalichukua. Nilisema hivi, hakuna kitu ambacho ni cha ajabu. Ng'ombe au mfugo wowote, sijui huko kwa nguruwe, lakini nimefuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, anakula majani, anakula majani kutwa nzima. Wewe fikiria, ng'ombe anakula kutwa nzima, yaani kusema ameshiba hamna, mpaka apeleke nyumbani. Akifika nyumbani alimeza vizima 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 vizima. Sasa ametulia. Sisi tulilala na ng'ombe, ng'ombe ziko hapo chini, sisi tunalala hapa. Usiniulize sasa hivi, sasa hivi nimechomoa. Ngoja nikwambie, ng'ombe yuko hapa chini, tunasikia anafanya Hapa. Mimi nakwambia kisome kile kitabu cha Yoshua ile 1:8 yote tu, usiendelee kwingine. Ng'ombe, uyatafakari maneno haya usiku na mchana. Usiku ng'ombe mchana ng'ombe inakula, usiku imekaa imetulia. Sasa ni anameza, anapandisha tena. Sasa na wewe neno umelimeza ili utafakari. Fika sasa, labda lilikuja vipande vipande, fika sasa, tulia. Hili neno limeniambia sitaenda mbinguni, sababu yake nini? Ni wapi nina makosa? Sasa tunaenda tu kwa jumla jumla. Haleluya.
Amen.
Yaani utaona kwamba kuna eneo ambalo siko na Mungu. Utaona kuna eneo ambalo baraka zangu zimekwamia hapa. Sawa watoto, mnataka kubarikiwa, msikilize maneno wanaofundisha walimu wenu, sawa? Muyatafakari usiku na nini? Ukilala uyatafakari, na asubuhi ukiamka ufanye nini? Leo mlifundishwa nini? Mmoja aniambie kama nimeishia kule. Sasa mtatafakari nini? Kwanza unisamehe sijaja huko kwenu. Utii. Safi. Mkienda nyumbani hili neno unakaa ukalijadili kwamba hivi mimi ni mtii. Nenda dukani, mama mimi nimechoka. Ulifundishwa uwe nini? Na watii wanakula nini? Wewe unataka ule mema ya nchi? Kuwa mtii. Wengine wanachelewa hata kwenye ibada. Huo ndio utii. Osha vyombo nyumbani. Mama mimi nimechoka. Huo ndio utii. Ndio utakula mema ya nchi kweli? Nyinyi msipokubali watu wazima, mimi nakuja kwa watoto. Maana Biblia imesema msipokubali ufalme wa Mungu kama mtoto huwezi kuingia nini? Kamwe. Muwe watii. Wangapi wanasoma neno nyumbani? Usizime moto na petroli. Maanake una shida bado unainua tena mkono unaongezea shida, kumbe husomi. Inua mkono. Asiyesoma asiinue. Ili nitawaombea. Haya. Shushe. Ninyi msiosoma, kwa nini hamsomi? Mmoja aniambie kwa nini sisomi neno nyumbani? Kumbe ndio maana hamna utii. Mimi nahubiri kule mnacheka cheka, mnapiga piga kelele hapa. Ndivyo mlivyofundishwa. Ndivyo mlivyofundishwa mchokozane. Si mmefundishwa muwe watii? Kwa nini hamwangalii kule mkatulia mkasikiliza neno? Kwanza Mungu anisamehe tu, nimewasahau. Sio walimu tu kule, hata hapa pia mnatakiwa mle neno la Mungu, vinginevyo tungewaambia mrudi nyumbani. Wewe na unasikia? Umefundishwa uwe nini? Mtii. Usichokoze wenzio. Na mwingine hapa nani yule ambaye nimemwona ninasema na yeye anasema. Mwalimu akisimama kusema mnanyamaza kimya. Unasema hilo neno kweli, ukifika nyumbani muulize mzazi, ile neno mimi sio mtii, mimi jeuri, mimi nachokoza wenzangu. Alafu unasema nitakula mema ya nchi. Utakula mema ya nchi au Mungu atakutandika? Maana mwingine yani asipochokoza wenzie, asipopiga kelele. Hapa ni mahali pa kupiga kelele hapa. Ukitoka kule nje cheza, ukitoka kule nje piga kelele. Hapa ni ibadani. Na ibada ni ya Mungu. Wangapi ni watu wa Mungu hapa? Wewe na wewe sio mtu wa Mungu, mbona uinue mkono? Inua. Inua mkono. Wangapi ni watoto wa Mungu hapa? Wainue mikono juu.
Wao wamelala, unaona? Kama wanaingia mbinguni tu hapo wanapiga usingizi, wala hakuna lolote wanalosikia. Mujitahidi hao. Kwa hiyo ulitafakari usiku na nini na mchana. Matokeo ya kulitafakari usiku na mchana, soma, inaleta matokeo gani?
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Upate kutenda. Hapo ndio nilipokuwa napapatana. Swala la kuomba sana, kutenda. Upate kutenda sawa sawa. Kule tuliambiwa ukiomba sawa sawa. Na kuachia katika moja utafakari hilo neno. Limejirudia. Tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, tujue ya kwamba anatusikia, na kama anatusikia anatupa haja zile tumuombazo. Ukitenda hii torati hii, si kuinena tu kinywani. Tumeanza kunena, tumeanza kutafakari, sasa hapa kunakuja nini? Kutenda. Kama unaandika andika, acha kuninani hii kuniangalia. Kwanza kunini lisiondoke kinywani, alafu ulitafakari, alafu ulitende. Mambo matatu ambayo ndio yatakuja kuleta ustawi kwako, ndio yatakuja kuleta mafanikio kwako. Hayo mambo matatu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Yoshua anaambiwa ili uonekane ni wa tofauti kwa wengine, haya mambo matatu ya torati yasiondoke kwenye maisha yako. Endelea.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Ndipo utakapoifanikisha njia yako. Haya mambo matatu ya torati yakiwa hayaondoki kwenye maisha yako, hayaondoki, ambapo ni neno la Mungu. Torati anapozungumza ninasema hivi, kipindi hicho ni torati. Mtu anaamuliwa kwa kuivunja torati au kwa kuishi torati. Umeimaliza?
Bado.
Endelea.
Kisha ndipo utakapositawi sana.
Kisha majibu hayo kweli, moja jumlisha moja, kuna kitu kinahesabiwa sawa sawa na tatu. Moja jumlisha moja sawa sawa tatu. Sawa. Kwa hiyo sio sawa, nimefeli. Kwa hiyo hapo inabidi nikatwe. Kweli tunakatwa. Ndipo utakapostawi sana, torati hii isiondoke kinywani mwako, bali uitafakari usiku na mchana na kuitenda, ndipo. Hebu sema ndipo.
Ndipo.
Sema watu wengine wanafikiri eti kwa Mungu unabarikiwa kiholela. Mpendwa, hamna. Yaani Mungu sio mpumbavu hivi wa kubariki kiholela hiyo, hamna.
Ndio.
Kama kule kwenye makampuni, kule kwenye wizara kuna mfanyakazi bora, kama hakuna figisu figisu, ni kwa sababu wameona utendaji wako kwenye viwango vikubwa, ndio maana wanakuita wewe ni mfanyakazi bora kwenye kampuni yetu, kwenye shirika letu, kwenye wizara yetu, lazima tukuzawadie. Na mimi nasema lazima kuna watu watakaozawadiwa mahali hapa.
Amen.
Hebu lichukue hili neno, limeneniwe, lile, litafakari, litende.
Amen.
Kuna zawadi zipo. Uhai tu ni zawadi,
Amen.
uzima tu ni zawadi.
Amen.
Haitoshi hivyo, kakuku kanaweza kakaja nyumbani kwa njia usizozijua. Haleluya.
Amen.
Kwani zawadi si mtu unapewa?
Ndiyo.
Yaani hukujua nitapata, lakini unapewa. Ndipo utakapostawi sana. Sasa mimi nikupe homework. Haya maneno yachukue, kuwa kama ng'ombe, nenda nyumbani kayatafakari.
Wewe nyumbani na Roho Mtakatifu kwamba ni eneo lipi ambalo mimi nimekwama.
Amen.
Usirukie rukie tu, nenda kaa. Haya mahubiri Roho Mtakatifu aliyoyapitisha nimeyabeba. Ni eneo lipi ambalo nimekwama? Mungu analiangalia neno lake, sio anaangalia kelele. Unapoomba nje ya neno la Mungu ni kelele. Soma kitabu cha nini Yakobo, anasema ya kwamba mnaomba lakini hamfanyi nini? Hampati. Tutaendelea wiki ijayo. Simama.